Nimekwenda kuokoa mzigo vizuri, wakati natoka kumbe lilikuwepo duara, wachimba dhahabu wanajua hao maswala.
Yes.
Lile duara lilikuwa urefu wake ni futi 50, yani mnara wa Vodacom ule urefu wake.
Amen.
Niliona mkono umenitoa hivi.
Yes.
Bwana ni mwema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni wewe Mungu amekupitisha huko kote, sikia ujumbe.
Yes. Ndio.
Shetani anapoleta majaribu kwenye maisha yako, lengo umkimbie Mungu, umuone Mungu ni katili.
Amina Baba.
Lakini Mungu anatumia hayo majaribu kukuimarisha.
Amina.
Na kwa kuwa Mungu anakuwa anajua amekwisha andaa mlango, wewe acha kuhangaika kumwambia Mungu akutoe kwenye jaribu.
Amen.
Mwambie Mungu, naomba mlango wa kutoka kwenye jaribu. Wewe unatakiwa kuomba nini?
Amina. Mlango.
Mlango. Kila jaribu lina nini?
Ila mlango wake.
Sasa wewe jaribu lako unaombaje? Mlango wa jaribu lako kutoka kukosa hela, kukosa amani. Kwa hivyo kupasa kumwambia Mungu nitoe, nipe mlango, naomba mlango, maana umeshaandaliwa mlango.
Yes. Amina Baba.
Shetani leo anaweza akakuweka kwenye magonjwa ili upoteze kujiamini.
Amina.
Lakini ashukuriwe Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Amina Baba. Yes.
Yeye ambaye ni Baba wa mababa, yeye ambaye ni Mungu wa ukweli, yeye halali wala hasinzii.
Amina. Ndio Baba. Amina.
Yeye ni Bwana, yeye ni ngome, yeye ni kimbilio, yeye ni tumaini.
Yes.
Kwa kuwa yeye ni mfalme wa falme, yeye ni Mungu mwenye nguvu.
Amen. Ndio. Ndio.
Anasema kila ajaye kwake hatamtupa nje.
Ndio.
Njooni kwangu ninyi wote wenye kusumbuka na wenye kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha.
Amina. Ndio.
Yesu Kristo ni Baba wa ukweli.
Ndio.
Yeye ni Mungu ambaye akikubariki amekubariki, tena kwa baraka za rohoni na za mwilini.
Ndio. Ndio.
Wanadamu wanabadilika, wanadamu wanabadilika, lakini Mungu habadiliki.
Ndio. Ndio.
Hii siku leo mwanadamu, sikia neno la Bwana juu ya maisha yako.
Ndio. Ndio.
Simama wewe kama wewe. Hapa duniani upo peke yako.
Amina. Amen.
Ukipata shida watu wote watakukimbia, lakini ukipata watataka ule, ukipata mali watataka ule pamoja nao.
Amina. Yes.
Wekeza kwa Bwana, acha kuwekeza kwa wanadamu.
Amina Baba. Amina Baba.
Wanadamu wanabadilika.
Ndio Baba.
Walimkimbia Yesu siku ile ya mwisho, walimkimbia Yesu siku ile ya mwisho.
Ndio. Ndio.
Sembuse wewe, sembuse wewe mzalamu, sembuse wewe, sembuse wewe.
Yes. Yes. Ah. Yes.
Wanadamu wanakimbia, wanadamu wanabadilika, tena wanatoa na unabii, tulijua ufiki mbali.
Kabisa. Kabisa. Yes.
Mungu ana nguvu, anahitaji azionyeshe nguvu zake kwenye ugonjwa ulionao, anahitaji azionyeshe nguvu zake kwenye umaskini ulionao, anahitaji azionyeshe nguvu zake kwenye maisha unayoishi.
Ndio. Amen. Amina Baba. Amina Baba. Amina Baba.
Acha kuogopa chochote, acha kuangalia chochote, mwambie Mungu akupe macho.
Ndio Baba. Ndio Baba. Yes.
Daudi anasema katika shida yangu nalimuona Bwana.
Ndio Baba.
Hakuiona shida, bali alimuona Bwana.
Yes. Amina Baba.
Subiri habari ya dini hapa, wala habari ya dhehebu.
Ndio. Yes.
Kama ni dini ishatengenezwa, kuna Waislamu Yesu ashatengeneza, na nini Muhammad ashatengeneza, kuna Wakristo ambaye Kristo Yesu ashatengeneza.
Ndio Baba. Ndio Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunajua kwamba ni Isaka na Ishmaeli washatengeneza hizo.
Ndio Baba.
Umenielewa? Na wote wametoka kwa Ibrahimu.
Ndio Baba.
Kwa hiyo tunachojua wote wametoka kwa Ibrahimu, wote wametoka kwa Adamu, wote wametoka kwa Mungu.
Amina.
Kwa hiyo habari ya dini, dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu.
Amina. Yeah!
Tuhangaikie habari ya dini. Ndio maana leo nikikuuliza, leo nikikwambia hivi, Adamu kwenye bustani ya Edeni alikuwa dini gani?
Ndio Baba. Hapo Baba.
Kabla ya dini Mungu alikuwepo.
Ndio Baba.
Anajua mwanzo wako, anajua mwisho wako.
Ndio Baba.
Ulistahili kufa siku unazaliwa, lakini akakuacha kwa kazi maalum.
Kabisa kabisa.
Kwa kuwa wewe ni mtu maalum, lipo kusudi maalum kwenye maisha yako.
Yes. Amina Baba.
Nakwambia mwanadamu, lipo kusudi maalum, upo wakati maalum.
Amen. Ndio Baba.
Acha kuogopa, acha kuhuzunika, acha kuangalia wanadamu.
Amina. Amina.
Nasema hivi, kama maisha ni mzunguko, mzunguko wako umefika.
Amina. Amen.
Usikate tamaa, usichoke, usiangalie mazingira.
Ndio Baba. Ndio Baba. Ndio Baba.
Hii siku ya leo ikawe ni siku yako.
Amen.
Hii siku ya leo ikawe siku ya watoto wako.
Amen. Amen.
Hii siku ya leo ikawe siku ya ndugu zako.
Amen. Ndio. Ndio Baba.
Mungu anasema atakuokoa wewe na watu wa nyumbani mwako. Hadi siku ya leo uokovu uje kwako.
Amina Baba. Amen. Ndio Baba.
Kama ni Gosheni, kama ni Misri, basi hapa ni Gosheni.
Yes.
Kama ni Yerusalemu, basi hapa ni kwenye mkuyu.
Ndio. Ndio Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani atanisomea Biblia? Mwinjilisti, nisomee Biblia.
Ndio Baba.
Turudi kwenye neno, kwenye asili yetu.
Yes.
Mwanzo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza unayeandika mpaka mstari wa 32. Naweza nisifike yote kuisoma lakini andika hapo. Karibu.
Ndiyo baba. Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Soma.
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Siku ile Mungu alipoumba mtu,
Siku zile Mungu alipoumba mtu
kwa sura ya Mungu alimfanya, ya Mungu na Mungu.
kwa sura ya nani? Wewe unafanana na nani? Mtu anaweza kudanganya unafanana na baba yako.
Yes.
Unafanana na mama yako.
Yes.
Wewe unafanana na nani?
Na Mungu.
Biblia inasema, sio mimi.
Ndio baba.
Sawa?
Amina.
Unafanana na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Ehe.
Anasema mwanamume na mwanamke aliwaumba,
Ehe. Mwanamume walifanyaje?
na mwanamke aliwaumba.
Aliwaumba.
Yes.
Kwa mwanamke ameumbwa.
Ndio baba.
Sawa, hiyo habari tuloko na ubavu hiyo tutaongea baadaye.
Amina baba.
Nakuelewesha baadaye.
Ndio.
Ehe.
Akawabariki, akawaita jina lao Adam.
Akafanyaje?
Akawabariki, akawabariki,
Akafanyaje? Akawabariki. Kwa kumbe baada ya kuzaliwa tu Mungu alifanyaje?
akawabariki.
Kwa hiyo unazo nini?
Baraka, baraka.
Unazo nini? Ulishabarikiwa, sio utabarikiwa.
Ndio baba.
Unapokuja kwa watumishi, sisi wakati tunazishtua zile baraka, tunaziamsha hizo baraka.
Ndio baba.
Kama kubarikiwa, ulishabarikiwa.
Amen.
Wewe ni mbarikiwa. Sasa mimi ni mbarikiwa.
Amina. Mimi ni mbarikiwa.
Ah, hujajisikia.
Mimi ni mbarikiwa.
Hujajisikia. Hivyo unajisikia?
Mimi ni mbarikiwa.
Ndio, wewe ni nani?
Mimi ni mbarikiwa.
Ndio, wewe ni mbarikiwa.
Amina baba.
Maana kubarikiwa si ni kuhurumiwa.
Ndio.
Maana kubarikiwa si ni kupendelewa.
Ndio.
Maana kubarikiwa si ni kupewa.
Ndio.
Maana kubarikiwa si ni kuongezewa. Mungu ameshakubariki.
Ndio baba. Amina baba. Yes.
Nani ananielewa? Ninahubiri, ninafundisha.
Unafundisha baba.
Ninafundisha.
Ndio baba.
Hapo safi.
Amina.
Tuendelee.
Anasema akawabariki, akawaita jina lao Adamu.
Ehe. Adamu. Tafsiri ya damu maana yake damu na nyama.
Ndio baba.
Tuendelee.
Siku ile walipoumbwa.
Ehe. Ehe.
Mstari wa 3.
Eh.
Adamu akaishi miaka 130.
Miaka mingapi?
130.
Mgeukie jirani yako mnong'oneze, umuulize, ulishawahi kuishi au ulishawahi kukimbia madeni na magonjwa? Ndio muulize. Unajua kuna watu hawajawahi kuishi hii dunia.
Ndio baba.
Eh?
Kabisa.
Nisikia vijana wanasema eti wakimbiza mwenge.
Yes.
Hani nini? Eh? Mimi natamani uishi.
Ndio baba.
Pokea kuishi kwa jina la Yesu.
Amina baba.
Pokea kuishi kwa jina la Yesu. Hii habari ya kwenda kuwasindikiza wengine hatutaki.
Napokea kwa jina la Yesu. Ndio baba.
Tunataka uishi.
Amen.
Uishi, unatafuta pesa uzitumie.
Amina baba.
Kuna watu wakipata hapa, kuna watu wakipata pesa magonjwa yanainuka. Zikiisha wamepona.
Yes.
Hadi kama yule mwanamke anatoka na damu miaka 12, pesa mali zilipoisha, kashika pindo la Bwana Yesu tu hivi kapona.
Ndio. Amen.
Hivi na mwanamke anajua alijiulizaje? Hadi ningejua huyu bwana alipokuwa anaishi, ningeenda kumtafuta siku nyingi, mali zangu zingekuwepo.
Yes. Kabisa.
Halo.
Amen.
Endelea.
Anasema akazaa mwana kwa sura yake, mwana kwa sura yake.
Ehe. Akazaa nani? Mwana.
Yes.
Mtoto huyo. Kwenye kila kizazi kuna mtoto huyo. Mtoto mmoja.
Amen.
Huyo mmoja ni nani?
Ni mimi.
Jiamini basi, huyo mmoja ni nani?
Ni mimi baba.
Ni wewe hapo. Mimi nilimwambia Mungu nataka sherehe yangu ihudhuriwe na mashujaa wa mbinguni.
Ndio. Yeah.
Waliokuja hapa wewe ni shujaa. Acha kuogopa mazingira.
Yes.
Mazingira yasikutishe.
Amina.
Wewe ni mshindi kabla hujatungwa mimba.
Amina.
Wewe ni mshindi.
Amen.
Haleluya.
Amina baba.
Ehe.
Anasema kwa mfano wake akamwita jina lake Seti.
Eh. Kwa mfano wa kwake akamwita jina lake Seti. Hiki ndio kitabu cha vizazi vya Adamu, sura ya 5 hiyo.
Yes.
Ni ukweli? Ni ukweli?
Ndio baba.
Ni ukweli?
Ni kweli baba.
Ni ukweli?
Ndio.
Jamani, ni ukweli? Nenda sura ya 4 hapo utarudi hapa.
Kweli baba. Sura ya 4.
Eh.
Ndio baba.
Eh.
Sura ya 4 mstari wa ngapi baba?
Anza wa kwanza.
Anasema hivi.
Eh.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini.
Ehe, akamjua Hawa mke wake. Naye akapata mimba. Akamzaa Kaini.
Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Eh. Eh. Kuna mtu mmoja akasema Biblia yake inachanganya, ukisoma sana Biblia uko mwewe. Ni kweli?
Vitu. Adamu baada ya kutenda dhambi alikwenda kuomba toba.
Ndio Baba.
Tangu mwanzo Mungu hakuumba maji kwa ajili ya kunywa.
Yes.
Mungu aliumba maji kwa ajili ya utakaso.
Amina.
Kwa Adamu aliingia ndani ya maji siku 40 usiku na mchana.
Ndio Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kuingia ndani ya maji aliomba toba.
Ndio.
Toba ya kweli.
Amina.
Baada ya kuomba toba, Mungu yeye ni mwaminifu, alimsamehe.
Ndio Baba.
Kwa kuwa Kaini alimuua ndugu yake Abeli.
Ndio.
Usijiulize swali kwamba Kaini alioa wapi.
Yes.
Tangu mwanzo Mungu alipoumba mtu alimuumba pacha. Ali mtu na mke wake walikuwa ni pacha.
Amen. Ndio Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wa kwanza alikuwa ni Kaini, wa pili alikuwa ni Abeli, wa tatu alikuwa Seti.
Yes. Ndio.
Na kwa kuwa Seti ndio watu walianza kulitia jina la Bwana pale.
Ndio Baba. Amen.
Seti alikuwa ni mtoto mdogo, alipofikisha miaka 8 alikuwa anaongea na shetani hivi.
Ndio. Ndio Baba.
Manefili kipindi hicho, Manefili unakuta sura ya 6, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipindi cha Seti hapo alikuwa na uwezo wa kutoka ndani ya mwili, alikuwa na uwezo wa kwenda ulimwengu wa roho, alikuwa na uwezo wa kuzunguka sehemu yoyote.
Yes. Ndio. Ndio.
Na Seti alikuwa anamwamini sana Mungu.
Yes.
Na kwa kuwa Seti alipokuja, Lukia mstari wa 25.
Ndio Baba.
Hapo hapo mstari wa 25.
Mstari wa 25.
Ehe.
Neno la Mungu linasema,
Ehe.
Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Seti, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili.
Akamjua mke wake tena. Ehe. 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 Kwa hiyo Seti alikuja kwa misheni moja tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Seti ndio aliyemuoa mke wa Abeli. Kwa sababu kumbuka Abeli aliuliwa. Kwa hiyo mke wake alifanyaje? Alibaki. Ndio maana Seti alizaliwa peke yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipozaliwa peke yake akaitwa mwana.
Ndio.
Nataka leo nikufundishe na Mungu anisaidie nikufundishe, maana naweza nikakuhubiria injili hapa, oh, nikaanza kukufokea ovyo. Nasema hivi, Abeli alizaliwa pacha, Kaini alizaliwa pacha. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio Baba. Amen.
Kwa hiyo Seti akawa mke wa Abeli. Na ieleweke hivyo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Panda mbinguni, zunguka kote, soma historia zote. Hiki ninachokiongea kitaenda kusimama vizazi hata vizazi. Huu ndio ukweli na utabaki kuwa hivyo.
Amen. Yes.
Ndio maana yule mwanamke akasema, Mungu amenipa uzao mwingine sehemu ya Abeli.
Ndio Baba. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudi sura ya 5 sasa, nadhani wakunielewa wamenielewa.
Ndio Baba.
Ehe.
Mstari wa 4.
Ndio.
Siku za Adamu baada ya kumzaa Seti.
Kwa nini Seti ndio anahesabiwa?
Ndio.
Kaini na Abeli hawahesabiwi? Kwa sababu Biblia inasema msiwe kama Kaini alivyokuwa wa yule muovu.
Yes.
Nani ananielewa sasa? Kwa unakuja kugundua Kaini alikuwa ni wa nani?
Amen.
Wa yule muovu.
Yes.
Sawa? Kwa Seti anakuwa ni wa Mungu.
Amen. Amen.
Wewe ni mbegu ya Mungu.
Ndio Baba.
Wewe ni mbegu ya Mungu.
Ndio Baba.
Umepandwa hapa duniani ili wote.
Yes. Ndio Baba.
Baba akasema ninawaombea hawa.
Yes.
Yesu anasema Baba, ninawaombea hawa, siwaombei watoe, ila uwalinde na yule mwovu.
Ndio Baba. Amen.
Ulinzi unao.
Ndio Baba.
Ulinzi unao.
Ndio Baba.
Acha kuogopa.
Amen.
Acha kuogopa.
Amen.
Mungu akupe nyumba ndoto yako kwa jina la Yesu.
Napokea Baba kwa jina la Yesu.
Mungu akupe mali za ndoto yako kwa jina la Yesu.
Napokea Baba kwa jina la Yesu.
Mungu akupe maisha ndoto yako kwa jina la Yesu.
Napokea Baba kwa jina la Yesu.
Uishi kwenye nyumba ndoto yako.
Napokea Baba kwa jina la Yesu.
Umiliki pesa za ndoto yako.
Amen.
Umiliki mavazi ya ndoto yako.
Amina.
Umiliki chakula cha ndoto zako.
Amina Baba.
Endelea.
Anasema siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800.
Miaka 800 akazaa wana, hao hawahesabiwi.
Akazaa wana waume na wake. Yes.
Nimekwambia duniani upo, yaani haikuwa kufanana na wewe.
Moja.
Yule ambaye kusema eti duniani ni wawili wawili, huyo mwingine ni mwizi.
Amen.
Huyo mwingine ndo anakula vizuri, wewe unakula vibaya. Huyo mwingine ndo anatumia nyota yako.
Ndio Baba. Ndio Baba.
Usifarijike nao maneno eti duniani ni wangapi?
Wawili wawili.
Hakuna. Mimi duniani niko peke yangu. Hiyo habari ya wawili wawili imetoka wapi?
Ndio Baba.
Labda turudi upande wa kiroho.
Hata Mungu mwenyewe anakuambia kwamba nao wawili watakuwa wawili tena watakuwa mwili mmoja. Unaniambiaje wawili wawili?
Amina baba.
Hadi wewe ukizaliwa huku duniani, kuzimu wanatengeneza kopi yako.
Ndio. Ndio baba.
Ndio maana kuna Mungu, huku kuna shetani.
Yes. Ndio.
Kuna Kristo Yesu, kuna nabii, kuna mpinga Kristo.
Ndio baba.
Kuna nabii ajaye na kuna nabii wa uongo.
Ndio baba.
Halo?
Amen.
Sasa huyo mwenzako wa pili huyo ni wa ametoka. Wewe ni wawili wawili. Eh? Na mnyongo huyo mwingine kopi yangu kwa jina la Yesu. Na kunyonga huko huko uliko.
Afe kwa jina la Yesu.
Chia baraka zangu na kunyonga huko huko, achia uzima wangu kwa jina la Yesu.
Afe kwa jina la Yesu.
Na kunyonga huko huko, achia mali zangu kwa jina la Yesu.
Anyongwe kwa jina la Yesu.
Pasua kwa jina la Yesu Kristo.
Afe kwa jina la Yesu.
Ponda kabisa. Chia kila kitu changu kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio.
Wewe unakuja kushangaa, hivi huyu jamaa magari hayo yote katoa wapi?
Yes.
Huyu jamaa ana pesa nyingi. Wewe unaenda benki, wewe uje kwenda kwenye M-Pesa, unatoa buku, mwingine anatoa mamilioni ya hela hapo.
Ndio baba.
Unajuzi ukatoa wapi hela? Na mimi Mungu ndio mwenye dhambi peke yangu ndio hapa duniani.
Thank you.
Mungu akupe hela kwa jina la Yesu.
Napokea baba kwa jina la Yesu.
Mungu akupe hela kwa jina la Yesu.
Napokea baba.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninakataa roho ya utumwa.
Ninakataa roho ya utumwa.
Ninakataa roho ya utumwa.
Ninakataa roho ya utumwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mimi sio mtumwa.
Mimi sio mtumwa.
Mimi sio mtumwa.
Sio mtumwa.
Ninakataa hiyo roho ya utumwa kwa jina la Yesu.
Ninakataa roho ya utumwa. Kwa jina la Yesu.
Endelea kusoma.
Ndio baba.
Ehe.
Anasema ule mstari wa 6.
Ndio.
Mstari wa 5 anasema hivi, siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa.
Sasa una miaka 30 tunaanza kufa.
Yes.
Toka, hakuna kukimbia majukumu yako.
Ndio baba.
Nasema hivi, hakuna kukimbia majukumu yako.
Ndio baba.
Hakuna kukwepa majukumu yako.
Amina.
Wewe una miaka 30 unaanza kufa.
Amen.
Eti mimi jamani tu bora nife hivi na hivi. Wewe.
Yes.
Yesu alitukuta kule mwanzoni, malaika akasema ana njaa, hebu mpe chakula ale.
Ndio baba. Ndio baba.
Hebu amka ule wewe, safari ulionao ni ndefu.
Amen.
Unaweza kufa sasa hivi. Sasa hivi Yesu akija hapa, una cha kujibu mbinguni?
Sina.
Eh? Una cha kujibu?
Amna. Amna.
Wewe ambaye uliwaza kufa ndio sikio ulikufa.
Yes.
Yeye asijizia nafsi yake amekufa ingawa anaishi.
Yes.
Je, Mungu anaweza kuibariki maiti?
Hapana.
Mungu si Mungu wa wafu, si ndio hivyo?
Ndio baba.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninakataa roho ya kifo.
Ninakataa roho ya sitakufa.
Sitakufa bali nitaishi kwa jina la Yesu.
Nitaishi. Kwa jina la Yesu.
Ninachukua uzima wangu.
Ninachukua uzima wangu.
Ninachukua uzima wangu.
Ninachukua uzima wangu.
Ninauweka ndani mwangu kwa jina la Yesu.
Ninauweka ndani mwangu. Kwa jina la Yesu.
Ninaishi kiroho na kimwili kwa jina la Yesu.
Ninaishi kiroho na kimwili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Jichapie makofi wewe kwanza.
Amen.
Nani tuko naye sawa sasa?
Yes.
Nani ananielewa?
Ndio baba.
Hapo nipo vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio baba. Amen.
Twende kazi.
Mstari wa 6 anasema, Sethi akaishi miaka 105 akamzaa Enoshi.
Miaka 105 ndo anaenda kuchumbia.
Ndio baba.
Sasa hivi ukifikisha miaka 105 ni kababu kana vitukuu.
Hatari.
Haisi kizazi kweli cha laana. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninakataa laana. Kwa jina la Yesu.
Tarana. Kwa jina la Yesu.
Ninakataa laana.
Tarana.
Wengi mnaishi kwenye maisha ya laana leo.
Ndio baba.
Utaenda kumalizia kusoma nyumbani hilo.
Ndio.
Nisome kitabu cha Hesabu sura 22.
Ndio baba.
Laana ni mbaya. Unajua laana ni kunyang'anywa. Unajua laana ni kutumikishwa.
Ndio baba.
Ani unaenda kazini, baada ya kurudi na faida unarudi unadaiwa. Sasa bwana ungekaa nyumbani ukakopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani unaenda kazini, badala ya kurudi na faida, unarudi na hasara.
Ndio. Ndio baba. Ndio baba.
Unatembea kwa kuinama hivi.
Yes.
Moyo wako hauna ujasiri wowote.
Yes.
Anza mstari wa kwanza.
Anasema hivi, kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika.
Kisha wana wa Israeli wakasafiri. Wewe umesafiri, umetoka mkoani kwako hapo, umekuja kupata hela.
Ndio baba.
Bwana akupe hela.
Yes.
Unajua kuna miaka ya zamani ile ulikuwa ukikaa unasikia ukifika Dar umetoboa.
Ndio baba.
Ukifika Dar, maisha mazuri kule.
Ndio baba.
Na watu wa mitandaoni nakwambia hivyo, wanakuonyesha magorofa tu hadi hivi. Unafikia hata huko mtaani unajua kama damu na uchochoro.
Yes.
Eh?
Hawajui.
Wewe mwenyewe sasa hivi nikikuuliza unaishi wapi unasema ni Dar, lakini ni uchochoroni.
Ndio baba.
Eh? Unalala na bakuli kitandani, mvua inanyesha. Halo? Kwa ukijiuliza unaishi Dar au unaishi uchochoroni? Bwana Yesu asifiwe. Hivi yale magorofa na jamani, kwamba maskini hawataki mjini.
Amina baba.
Halo.
Amen.
Wewe unakaa Dar, unakaa uchochoroni. Wewe unakaa wapi? Mimi nataka uanze kuishi.
Amina baba.
Kama ni magorofa tu wanakaga Wahindi, basi na wewe uanze kukaa kwenye magorofa.
Ndio baba. Amina baba.
Wewe jiulize, Muhindi anaabudu tu muongo. Muhindi anaabudu sanamu.
Amen. Amen.
Anakula vizuri.
Ndio baba.
Ndio maana mimi nakuuziaga mtoto wangu, sile miguu ya kuku ya kwenda kununua. Ile ni aibu.
Ndio baba. Ndio baba.
Unakulaje miguu? Unakula kitu kinachobeba mboga. Kula mboga wewe.
Amen.
Nasema hivi, hii ni sheria nimeweka kwenye madhabahu utakaso.
Ndio.
Kama ukila miguu na kichwa, huyo kuku umemchinja wewe.
Yes. Amina baba.
Nije nikutane na wewe ulimwengu wa roho mwilini umebeba bakuli na kwenda kununua miguu ya kuku. Mungu uliyembeba unamlisha miguu ya kuku kweli?
Amen.
Unazidiwa na Muhindi anayeabudu ndama.
Ndio.
Anakula nyama wewe. Toka pepo kwa jina Yesu. Toka roho mbaya hii.
Amina. Ndio.
Toka kabisa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninakataa laana ya kutokula vizuri.
Kataa laana ya kutokula vizuri. Ndio.
Kunisikie kwani mimi amenizidi nini? Yeye amekula kuku, mimi nakula miguu ya kuku, amekuzidi.
Ndio baba.
Usijifariji ndugu.
Amen.
Usijifariji.
Ndio.
Halo?
Amen.
Kilishinda hivi tunamia kwenye mitumba.
Ndio.
Hakuna kuvaa mtumba.
Ndio baba.
Eti nguo ya mtumba ni ngumu sana.